Nimekuja hapa, wanawake waliniamini mkiwepo na nyinyi kwa kunipa kula nyingi. Mliniamini sana. Na mimi kwa kweli namshukuru Mungu na watumikieni vilivyo. Uongo kweli? Kweli. Mungu alichonijalia na watumikieni. Nikaona hapa sasa baada ya kufanya mambo yote, lakini nikakumbuka afya ni muhimu. Uongo kweli? Kweli. Afya ni muhimu sana. Nikaona ndugu zangu nije hapa niwaone wazazi wangu waliotumikia chama, makada wa chama, wazee wangu wenye umri ambao wa kuweza kwenda hospitali kusaidiwa wazee. Jumela, chama tulikaa tukapanga. Nikasema mimi nitakuja kama mlezi, na nilikuwa nakuja na Mheshimiwa Tausi, kasema Sauti anaweza akaja. Lakini nikasema wazee hawa niwape CHF, bima ya afya iliyoboreshwa. Hii hapa. Mmeiona? Hii unaenda Kitete unatibiwa, unaenda wilaya unatibiwa, unaenda zahanati yoyote unatibiwa. Ikishindikana unaenda Kitete. Ukifika pale Kitete, badala ya kulipia ile kadi, unaonesha kadi yako hii. Unapewa kadi unatibiwa. Mmenielewa kina mama? Nimeona afya kwa wazazi wetu, wamefanya kazi sana nyingi ya chama, wamejitoa sana, wameumia sana kwa ajili ya chama. Lazima na wenyewe tuwasaidie sasa, na sio kuona umuhimu wetu ulivyo, kuona ukubwa wetu wa kuangalia wao ulivyo. Wametulea sana, mawazo makubwa mpaka hivi leo. Mama zangu mlokatiwa hichi kidude, hii ni kwa ajili ya Mama Samia kutupunguzia. Mama Samia anavyotupenda, lakini katupunguzia. Lakini na mimi nikaona nimuunge mkono, nije niwape kina mama wangu mnaoteseka, mnaofanya kazi na afya zenu ziwe nzuri. Ndio maana nimekata hichi kidude. Na waombeni mchukue hichi kidude kwa moyo mmoja. Na mnachukua hichi kidude mnajua kabisa CHF iliyoboreshwa. Kama wewe umejisikia tu mbovu, kesho asubuhi tuamka nenda hospitali unatibiwa. Kinatumika ndani ya mwaka tarehe kama ya kitakuwa kimefanya nini? Ndani ya mwaka mmoja kitakuwa kimefanya nini? Na mimi ndio mwanzo, nitakuja tena hapa, si ndio? Lakini wazee wangu na waombeni mnipokee, mchukue hivi vidude vya kutibiwa, hii iliyoboreshwa CHF imeboreshwa vizuri, mkatibiwa. Wazee wangu mmefanya kazi kubwa sana, na msichoke. Mkija hapa sisi mtakutana kiti wa UWT, katibu wa UWT. Zoezi hili ni endelevu katika kata 29 na hapa nitarudi, lakini ni endelevu katika kata zote 29. Namuomba Mungu anijalie niwe na uhai mrefu na nifanye hii kazi. Ni endelevu. Nimeanza na kata hii, ndio bismillah naanza na kata hii.
Kwa kweli namshukuru sana mlezi wetu, ametenda jambo la muhimu kutupa uzima. Maana uzima ndo mtaji ambao unaotufanya tuweze kuchangamka na kufanya kazi zote tunazoweza kuzifanya ni kwa ajili ya kupata huduma. Kama hujapata huduma, ina maana huwezi kufanya kazi yoyote, utakuwa ni mgonjwa wa kulala ndani. Kwa kweli tunamshukuru sana, na tunamshukuru sana mama yetu Samia Suluhu ambaye aliyemfanya na kumwezesha mpaka akaja hapa na kuwaza haya mambo ya kuweza kutufikiria sisi na kutuletea huduma kama hizi. Na tunamuombea Mwenyezi Mungu aweze kumsaidia tena na tena na tena ili atuletee na jambo lingine. Kwa kweli mimi namshukuru sana Toja. Nina furaha, yani leo naona nitalala na mwemweleka, yani na kesha leo maana nimepata usalama.
Kuanzia kesho na niko mbovu wa macho na kadhalika, kesho naingia hospitalini. Nawaomba na ninamshukuru Mwenyezi Mungu awapeni subira na awapeni subira nyie wote. Na awapeni mambo mengi mazuri, mabaya yaweke pembeni, na ufalume alionao Mwenyezi Mungu watelemkie nyie wote viongozi wetu, na mtuvumilie kwa mambo yote tutakao tunawakoseeni. Huduma zizidi kuendelea. Nilikuwa nahangaika hapa, miguu inaniuma, hapa macho yananihangaisha, nikianza kwenda kubangaliza biashara hapa na hapa, nasimama najidai kama naongea na simu, kumbe napumzikiamo. Lakini hapa pamekucha. Samia oye!
Yaani hapa nilikuwa nawaza natibiwaje, lakini kupitia hiki umeniponesha, umenitibu. Ninakushukuru mama yangu, ubarikiwe sana. Mungu akuweke, Mungu akukumbatie pamoja na rais wetu. Mungu awakumbatie.
Toja, tunakushukuru sana mlezi wetu, mama yetu, mdogo wetu. Mwenyezi Mungu akujalie na azidi kukupa nguvu na fikra za kutufikiria sisi wana Kiloleni, kwa sababu Kiloleni kama unavyotuona, ehe, wazee wetu ndo hawa. Sisi tunaenda uzeeni, lakini kama yanavyosemwa jamani, tunaangalia wazee wetu.
Kwa hiyo jamani, mimi nishukuru sana, na sisi tuendelee kujipenda kama tulivyoambiwa, kujipenda ndio kila kitu. Tusichukizane, tusioneane wivu. Kama fulani kapewa, mimi niende nasononeka, hapana. Tutoke hapa tuende mbele kule, oh, fulani angekuwa kapewa, tuyamalize tuyache hapa hapa. Hapa hapa.
Mtu anayejali afya kakupa kadi ya afya. Yaani wanasema bora mtu akupe nyavu kavue samaki mwenyewe kuliko ni kukupa samaki utakula itakwisha. Kwa hiyo ina maana hiyo ni kama nyavu umepewa. Itakusaidia zaidi kuliko ni kama angekupa leo 30,000 hapo. Kufika baada ya dakika 15 wengine ingekuwa zimefanyaje? Kwa hiyo mtu anayejali afya ni mtu wa thamani sana. Naomba tulizike na hiki alichotupatia mlezi wetu, lakini leo kafanya hiki, kesho atafanya kingine. Na bado ni mlezi ambaye hana choyo. Huwa anatuletea watu hapa. Jamani, kina mama wa kikundi cha UWT hatujawahi kuneemeka. Kwa hiyo tuwe na imani kwamba tumuombee subra, Mwenyezi Mungu aendelee kumweka, kesho na kesho kutwa aweze kutuletea mambo mazuri zaidi.
Na mimi napenda kumshukuru sana mlezi wetu Dada Toja. Dada Toja ni mtu wa watu, huwa sio nani adanganya danganya, ni mkweli huyu mama. Mama huyu wakati wote ukimpigia simu anatii. Mama, mimi nakushukuru sana, Mungu akubariki, akuongezee umri mama. Karibu sana kwenye kata yetu. Asanteni sana.
Mama Samia 25 oye! Wanawake jeshi kubwa tunaweza. Hakuna kupinga. Hakuna.